Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, hii ni Okoa FM Radio 106.3 inayotangaza kutoka mjini Morogoro, Tanzania, katika kipindi cha neno la Mungu kinachoitwa Taa ya Miguu. Kipindi hiki huratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania, na kinakuwa hewani mara tatu kwa wiki, Jumatatu na Ijumaa saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, na marudio yake kusikiwa siku hizo hizo saa 4 mpaka saa 5 usiku, na pia kinakuwa hewani siku za Jumamosi saa 3 mpaka saa 4 asubuhi, ambapo kunakuwa na somo linalorudiwa lililokwisha kufundishwa siku za nyuma. Lakini pia masomo ya Taa ya Miguu unaweza ukayapata kwa njia ya YouTube, na pia unaweza ukatufuatilia katika Instagram, utatukuta pia huko na ukaweza kuyapata masomo haya. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Mispa nyumba ya sala kwa mataifa yote ambayo inahusika na uratibu wa vipindi hivi inakualika kila siku za Jumapili saa 4 asubuhi mpaka saa 6 mchana kwa ajili ya mafundisho ya neno la Mungu, kujibu maswali yako ya kibibilia papo kwa papo, kukuelekeza namna ya kujisimamia katika maombi na pia kwa ajili ya ushauri wa kiroho. Kama hujui namna ya kufika Mispa, piga simu namba 0784 769 223 kwa mchungaji Evelyn atakuelekeza. Evelyn Mbise. Narudia namba 0784 769 223. Utaongea na mchungaji Evelyn Mbise atakuelekeza namna ya kufika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote. Lakini pia ninakukumbusha kununua kitabu Taa ya Miguu, Imani Nguvu ya Uumbaji. Kitabu hiki unaweza ukakipata barabara ya Kitope inayoelekea kituo kikuu cha polisi au uwanja wa Jamhuri, katika maduka yaliyoko kwenye jengo la ghorofa la Shirika la Nyumba la Taifa. Duka linaitwa Mwabi Stationery, ghorofa ya chini. Utawakuta watumishi Ipiana, Mwide na Shabani, watakuuzia hicho kitabu. Lakini pia kitabu hiki kinapatikana katika ofisi za Okoa FM Radio katika jengo la CCM mkoa hapa Morogoro, ghorofa ya tatu block B. Unamuulizia mwinjilisti Godfrey Bakuza au dada Irene Gomanga. Unaweza pia ukapata kitabu hiki ukifika Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, siku za Jumapili. Kinauzwa pale pia, lakini ni siku za Jumapili. Kwa wakazi wa Dar es Salaam na Bagamoyo na maeneo yanayozunguka, unaweza ukapata kitabu hiki kwa kupiga simu namba 0715 968 228, 0715 968 228 kwa watu wa Dar es Salaam, Bagamoyo na maeneo yanayozunguka. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Na tuombe. Baba Mungu wa utukufu, wewe ni mkamilifu wa maarifa. Lihimidiwe jina lako tukufu lililotukuka kuliko baraka zote na kuliko sifa zote. Katika utukufu wa jina la Yesu, Mungu uko tayari sasa kutulisha neno lako la uzima, na jumla ya yote jina lako likatukuzwe milele na milele na milele. Amina. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Mpendwa msikilizaji, Taa ya Miguu leo inakuletea somo linalosema ukijifanya mgumu juu ya Bwana huwezi kufanikiwa. Ukijifanya mgumu juu ya Bwana huwezi kufanikiwa. Kukuletea somo hili katika studio hizi, nyuma ya kamera tunaye Engineer Rogers Ngatale na msimamizi wa kipindi ni mwinjilisti Godfrey Bakuza, na utakaye kuwa naye hewani ni mimi Sabina Geleja. Kwa pamoja tunakualika katika Taa ya Miguu ya leo, Ambayo tumesema kichwa chake kinasema ukijifanya mgumu juu ya Bwana huwezi kufanikiwa. Shujaa msalaba ainuliwe. Maandiko ya msingi yanayoongoza somo la leo ni kutoka kitabu cha Ayubu sura ya 9 mstari wa 4b. Ayubu sura ya 9 mstari wa 4b. Biblia inasema, ni nani aliyejifanya mgumu juu yake naye akafanikiwa? Haleluya. Ninarudia, Ayubu 9 mstari wa 4b. Ni nani aliyejifanya mgumu juu yake, yani juu ya Bwana, naye akafanikiwa? Mpendwa msikilizaji, huwezi ukajifanya mgumu juu ya Bwana afu ukatarajia mafanikio. Maana mafanikio yote unayoyawaza yako mikononi mwa Bwana. Shujaa msalaba inuliwe. Ndipo katika kitabu cha Ayubu kuna swali la msingi ambalo leo Roho Mtakatifu anatumia taa ya miguu kulifafanua. Ni nani aliyejifanya mgumu juu ya Bwana naye akafanikiwa? Chochote unachowaza kukifanya, mafanikio yoyote unayoyawaza, utake usitake, yako mikononi mwa Bwana. Sasa huwezi ukafanikiwa ikiwa unakuwa mgumu juu ya Bwana, yani unakuwa mkaidi, unakuwa mbishi juu ya Bwana na sheria zake. Yani wewe inapokuja sheria za Bwana, inapokuja amri za Bwana, inapokuja kanuni za Bwana, wewe unaitwa huambiliki. Yani hutaki kuizifanya sheria za Bwana, hutaki kuzitii amri za Bwana, hutaki kuyatii maagizo ya Bwana, halafu bado unategemea ufanikiwe. Tumesema hivi. Mambo yote unayoyataka, mafanikio yote unayoyawaza yako mikononi mwa Bwana. Tunajuaje? Tunajua kwa sababu Zaburi ya 24 ambayo ni neno la Mungu, Zaburi ya 24 mstari wa kwanza, neno linasema hivi: nchi na vyote vijazavyo, dunia na wote wakao ndani yake ni mali ya Bwana. Sasa wewe utafanikiwaje nje ya Bwana ukiwa unamkaidi Bwana, ukiwa unajifanya mgumu kwa Bwana? Unatarajia mafanikio uyapateje katika eneo lolote na wewe ni mgumu kwa Bwana? Wakati hayo yote unayoyawaza pamoja na wewe mwenyewe ni mali ya Bwana. Shujaa msalaba inuliwe. Biblia inatusaidia leo kuangalia mifano ya watu ambao walijifanya wagumu juu ya Bwana, na Biblia hiyo hiyo itaenda kutuambia kama walifanikiwa au la. Maana kichwa cha somo kinasema ukijifanya mgumu juu ya Bwana huwezi kufanikiwa. Tutamwangalia kwanza Mfalme Sauli katika kitabu cha Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na wa 11. Samueli wa kwanza sura ya 15 mstari wa 10 na wa 11. Ndipo neno la Bwana likamjia Samueli kusema, najuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme, maana amerudi nyuma asinifuate, wala hakufanya nilivyomwamuru. Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Hello? Mungu anamwambia Nabii Samueli kwamba amejuta, anajuta kwamba alimtawaza Sauli awe mfalme. Kinachomfanya Mungu ajute ni kitu gani? Ni kwa sababu Sauli amerudi nyuma asimfuate Mungu. Sauli amerudi nyuma, hakufanya kama alivyoamriwa na Mungu.
Haleluya! Alitumwa kitu gani? Mungu alimwamuru Sauli afanyeje? Ukisoma hiyo sura ya 15 yote ya Samueli wa kwanza, ni habari ambayo Mungu alimwagiza Sauli aende akawaangamize Waamaleki, awaangamize wote mpaka na watoto wachanga, vikongwe, aangamize sio tu binadamu, aangamize kila kitu ambacho ni cha Waamaleki. Kwa hiyo aende aangamize Waamaleki wenyewe binadamu, aangamize mifugo yao, kama ni ng'ombe, kama ni kondoo, mbuzi, kuku, bata, aangamize vitu vyao vyote, mali zao zote, kanda mbili na nini, viteketee, mradi ni mali ya Mwamaleki. Lakini tunajua tunaposoma katika hiyo Samueli wa kwanza sura 15, Sauli hakufanya hivyo. Sauli hakuangamiza vitu vyote na Waamaleki wote hakuwaangamiza. Tunajua kwamba alimbakiza Agagi mfalme wao, akabakiza na kondoo wanono, akabakiza na ng'ombe wanono. Mifugo aliyoiangamiza ni ile ambayo ilikuwa na matatizo waliovunjika miguu akawaangamiza, wenye chongo akawaangamiza, si walioje akawaangamiza, lakini wale wazuri akawaacha. Alafu na mfalme wao aliitwa Agagi akamwacha hai. Ndipo anarudi Sauli kutoka huko alikotumwa kwa Waamaleki, anakutana na nabii Samueli, anamwambia nimefanya kama Bwana alivyoniamuru. Samueli anamuuliza, kama umefanya sawasawa na Bwana alivyokuamuru, ni nini hii? Vilio vya kondoo na ng'ombe nasikia kwenye masikio yangu, ni nini hii? Kama kweli umefanya kama Bwana alivyokuamuru. Sauli anasema, hao niliwaacha kwa ajili ya dhabihu ya Bwana. Yaani yule Bwana mwenyewe aliyemtuma kaangamize vyote, eh? Anaona Sauli anaona kama vile Bwana hajitambui. Vijana wanasema hajitambui. Utaangamizaje kondoo we utaki dhabihu? Mungu amesema angamiza. Ilikuwa ni ahadi yake, alishawaahidi wana wa Israeli wakati fulani kwamba itafika wakati ataliangamiza hilo taifa la Waamaleki, kwa sababu Waamaleki waliwafanyia ugumu wana wa Israeli kuvuka katika nchi yao wakati wakisafiri kutoka Misri kwenda Kanani. Samueli akamwambia, hujaangamiza vyote, sasa na huyu mfalme naye wa nini? Wewe kasome hiyo nini, Samueli wa kwanza sura ya 15. Ndipo Mungu anasema ninajuta kwa sababu nimemtawaza Sauli awe mfalme. Maana amefanyaje? Hakufanya nilivyomwamuru. Kutofanya anavyoamuru Mungu kunamsababisha Mungu agairi hata ufalme wako usiwe na maana tena. Yaani haijalishi alikuinua kiwango gani, haijalishi. Yaani haijalishi umekuwa mtumishi mkubwa wa Mungu kiwango gani, lakini itakapofikia kukaidi maagizo ya Mungu, Mungu anagairi. Shujaa msalaba inuliwe. Haijalishi ulikuwa nani, sasa hivi ukawa mkuu wa nchi, Mungu hiyo haimtishi. Anaangalia hivi unafanya anavyokuamuru. Kama hufanya anavyokuamuru, Mungu anagairi. Shujaa msalaba inuliwe. Alafu anajuta, anajuta kwamba alikufikisha kiwango hicho, kumbe wewe sio mtii, kumbe wewe ni mgumu juu ya maagizo ya Bwana. Sasa tunasoma hapa kwamba Samueli akasikitika, akamlilia Bwana usiku kucha. Samueli nabii anamlilia Bwana kwa habari ya Sauli kwamba labda Mungu apunguze hukumu juu ya nani? Juu ya Sauli. Mungu labda amsamehe. Lakini angalia kinachoenda kutokea katika sura ya 16 ya Samueli wa kwanza. Sura ya 16 Samueli wa kwanza mstari wa kwanza inasema hivi: Bwana akamwambia Samueli, hata lini utamlilia Sauli Ikiwa mimi nimemkataa asiwamiliki Israeli. Ijaze pembe yako mafuta, uende nami nitakupeleka kwa Yese Mbethlehemi, maana nimejipatia mfalme katika wanawe. Shujaa msalaba ainuliwe. Samuel eti usiku kucha anamlilia nani? Sauli. Ndio kwanza Mungu anamwambia utamlilia mpaka lini? Mimi nimeshamkataa. Unajua Mungu akishakukataa maana yake amekukataa. Haijalishi manabii wakubwa watakulilia, akishakukataa amekukataa. Ndio maana tunasema leo taa ya miguu, ukijifanya mgumu juu ya Bwana huwezi kufanikiwa, huwezi kufanikiwa. Samuel anajitahidi kumlilia Bwana usiku kucha, akiamini kwamba akilia usiku kucha atabadilisha maamuzi juu ya nani? Juu ya mfalme Sauli. Ndio kwanza Mungu anamjia na kusema utamlilia hata lini? Mimi nimeshamkataa. Mungu akishamkataa mtu, huyo mtu haliliwi tena, kwa sababu Mungu tayari anakuwa ameshajipanga na mfalme mwingine. Kilichomponza Sauli akose ufalme, kilichomponza Sauli ha? Mungu agairi kuhusu yeye mpaka Mungu akajipatia mfalme mwingine badala yake, hakikuwa kitu kingine isipokuwa kuto kutii maagizo ya Bwana. Kwa maana ya kwamba Sauli alijifanya mgumu juu ya Bwana. Sauli alijifanya mgumu juu ya Bwana. Na hata leo ninawaona Watanzania mkijifanya wagumu juu ya Bwana. Huyu Mungu ni yeye yule jana na leo hata milele. Ndivyo tunavyosoma katika Waebrania sura ya 13. Yeye ni yeye yule jana, leo na hata milele. Kama kwa Sauli alijuta kumfanya kuwa mfalme, kama kwa Sauli alisikitika kwamba asiwe mfalme, kama kwa Sauli Nabii Samuel alikatazwa asiendelee kumlilia yule Sauli wakati ule, kwa nini leo asifanye hivyo kwa Watanzania? Au mnafikiri Watanzania ni bora kuliko Sauli? Tumesema hivi, Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Alichokifanya juzi, alichokifanya jana na leo anaweza kukifanya. Lakini mbona Watanzania mnajifanya wagumu juu ya Bwana? Hivi Watanzania mnatarajia kufanikiwaje? Mnatarajia kufanikiwa kivipi? Kwa njia ipi, wakati mnaendelea kujifanya wagumu juu ya Bwana? Na tumesoma katika Ayubu sura ya 9 mstari wa 4b, ni nani aliyejifanya mgumu juu yake Bwana naye akafanikiwa? Ni nani? Yaani hilo swali ni rahisi kwamba hakuna, jibu lake ni hakuna. Hakuna mtu aliyejifanya, hakuna mtu atakayejifanya kuwa mgumu juu ya Bwana halafu akafanikiwa. Haiwezekani. Watanzania, mbona mnakuwa wagumu juu ya Bwana? Mnatarajia kufanikiwa kinamna gani? Watanzania, Mungu anahimiza toba. Watanzania, Mungu anahimiza tumgeukie. Ndio kwanza tunazidi kumpa kisogo. Watanzania hatutaki kulitaja jina la Bwana. Naye amesema katika Isaya 45 mstari wa 22. Isaya 45 mstari wa 22. Mungu anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Hiyo ni Isaya 45 mstari wa 22. Anasema, niangalieni mimi mkaokolewe, enyi ncha zote za dunia, maana mimi ni Mungu, hapana mwingine. Lakini Tanzania, Watanzania hawataki kumwangalia Bwana. Watanzania wamejitengenezea njia zao. Watanzania wameacha jina la Bwana. Watanzania wameacha kuliitia jina la Bwana. Watanzania Wameacha kuhimizana kuhusu huyu Bwana. Watanzania wameacha kuhimizana kuhusu kumwangalia Bwana, naye Bwana amesema tumwangalie yeye ili tuokolewe na jambo lolote. Taa ya miguu itarudia. Tulipotii agizo hili la kumwangalia yeye mwaka 2020, Mungu alituokoa na janga la korona. Leo Tanzania haitaki kumwangalia Bwana. Leo Tanzania haitaki hata kutaja jina la Bwana. Leo Watanzania hawahimizani kumtafuta Mungu. Leo Watanzania wanahimizana kwenda kwa wachawi. Leo Watanzania wanahimizana kwenda kutambika kwa waganga. Wamemwacha Mungu. Leo Watanzania wameacha kabisa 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 kulitaja jina la Bwana. Halitajwi. Kinyume na hapo nyuma, ukihesabu 2020 rudi nyuma, Watanzania walikuwa wakihimizana, jamani tumwombe Mungu, jamani tumwombe Mungu, jamani tutubu. Sasa hivi hakuna. Tanzania imekuwa bubu. Yaani inapokuja kulitaja jina la Bwana, Watanzania wanashona midomo kwa barakoa ili wasilitaje jina la Bwana. Inapokuja kumwomba Mungu aliye hai, Watanzania wanashona midomo. Inapokuja kuhimizana kwamba sasa tuutafute uso wa Mungu, Watanzania wanashona midomo, hawahimizani tena kwa habari ya jina la Bwana. Badala yake wanahimizana kwenye njia za kibinadamu tu. Mungu amemwacha pembeni. Badala yake wanahimizana kutafuta waganga na wachawi na walogaji. Badala yake wanahimizana kutafuta njia za giza kwamba ndizo ziwasaidie. Hili ni taifa la Mungu. Hili ni taifa la Mungu. Haiwezekani Watanzania tujifanye wagumu juu ya Bwana alafu tutarajie mafanikio. Mafanikio yatatoka wapi? Yatatoka wapi na tunajifanya kuwa wagumu juu ya Bwana? Si tumeona mfano wa Sauli? Tumeona mfano wa Sauli, alijifanya mgumu juu ya Bwana. Mungu akajuta kwamba amemtawala kuwa mfalme, amemtawaza kuwa mfalme, akajuta. Pamoja na vilio vya nabii Samueli usiku kucha havikubadilisha maamuzi ya Mungu juu ya Sauli. Ndio kwanza Mungu anamwambia Sauli, yani anamwambia Samueli, anamshangaa, utamlilia mpaka lini nami nimeshamkataa? Wewe jaza pembe mafuta, kamimine kule nyumbani kwa Yese, kuna mfalme tayari. Watanzania, mbona mnajisahau? Mbona mnajisahau? Mnajifanya wagumu kwa Bwana, mnajifanya wagumu juu ya Bwana. Mungu anayesema niangalieni mimi, badala yake mnampa kisogo, mnageukia wachawi na waganga. Mungu amesema kwenye Isaya 45:22, niangalieni mimi. Ndio kwanza mnafanya kila juhudi wa Tanzania kumpa Mungu kisogo na kuziangalia nguvu za giza na kuzitazama nguvu za giza na kuzitazama njia za kibinadamu, mnamwacha Mungu. Mungu aliyesema niangalieni mimi, ninyi Watanzania mnafanya kila linalowezekana kutomwangalia Mungu. Yaani inapokuja kumwangalia Mungu, Watanzania wanafumba macho. Inapokuja kusema wamtaje Mungu, Watanzania wanakuwa mabubu, wanashona midomo. Hawataki kumtaja Mungu, hawataki kumwangalia Mungu. Naye Mungu ametoa wito, niangalieni mimi. Sasa Watanzania mnatarajia kufanikiwa katika lipi na kwa namna gani? Naye aliyejifanya mgumu juu ya Bwana hawezi kufanikiwa. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Shujaa wa msalaba ainuliwe. Watanzania na wauliza, mnavyoendelea kuwa wagumu juu ya Bwana, hamtaki kumtafuta Bwana uso, hamtaki kumwangalia Bwana kama alivyoagiza, niangalieni mimi. Hamtaki kumwelekea yeye, badala yake mnaelekea nguvu za giza, mnaelekea waganga, mnaelekea wachawi kwa kisingizio cha utamaduni. Hakuna utamaduni wa uchawi, hakuna. Nasema hakuna. Uchawi ni uchawi. Shujaa msalaba inuliwe. Mnatarajia kufanikiwa kivipi? Mipango iko mingi, lakini Biblia inatuambia Tukijifanya wagumu juu ya Bwana hatuwezi kufanikiwa, hatuwezi kufanikiwa. Kwa nini tufike mahali Mungu atukatae? Na hiyo hatua ipo. Ndio maana Taa ya Miguu inahimiza toba. Tanzania imepasa toba. Tanzania imepasa itubu kwa kumwacha Bwana. Tanzania imepasa itubu kwa kujifanya wagumu juu ya Bwana na sheria zake na amri zake na maagizo yake. Tanzania lazima itubu kwa kumpa Mungu kisogo. Tanzania lazima itubu kwa kukataa kuliitia jina la Bwana. Inasikitisha kwamba hata kwenye salamu, hili nitaendelea kusema, hata kwenye salamu Watanzania wamepiga marufuku kusalimiana kulitaja jina la Bwana. Tanzania lazima itubu. Hatuwezi kujifanya kwamba sisi ni wagumu juu ya Bwana alafu wakati huo huo tunatarajia kufanikiwa. Kufanikiwa katika lipi? Wakati mafanikio yako mikononi mwa Bwana. Tanzania itubu. Ndio maana Taa ya Miguu imeandaa kongamano la maombi ya toba kwa ajili ya taifa la Tanzania. Mungu ameagiza toba. Sabina hajaagiza toba, Mungu ameagiza toba. Na mimi kwa sababu nami nataka kufanikiwa, siwezi kuwa mgumu juu ya agizo la Bwana. Tumeandaa kongamano la toba, maombi ya toba yanafanyika kesho Jumamosi tarehe 18 Septemba mwaka 2021 katika viwanja vya Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Maombi yataanza saa 4 kamili. Saa 4 sio muda wa kufika. Saa 4 kamili maombi yataanza ya toba, kumsihi Mungu, kuomboleza kwa ajili ya uovu tulioufanya wa Tanzania, wa kumwacha Mungu, kuliacha jina la Mungu na kugeukia mizimu na kugeukia matambiko na kugeukia waganga, kana kwamba hii nchi tulipewa na mizimu. Tutamaliza maombi saa 7 kamili, kwani masaa 3 ya kuomboleza mbele za Bwana. Kesho Jumamosi tarehe 18 Septemba 2021, wewe unayesikia tangazo hili, unayesikia sauti hii, kesho ni siku ya maombolezo, kuombolezea hili taifa, kwa sababu Mungu ameagiza toba. Vinginevyo kama hatasikia toba, Mungu yuko tayari, ghadhabu yake inawaka, hasira yake inachemka, tayari kuliangamiza taifa la Tanzania. Amesema nikuambie. Mungu amesema nikuambie, yuko tayari kuliangamiza hili taifa ikiwa Tanzania haitatubu. Sasa hayo unayoyapanga si utayafanyia wapi wakati taifa limeangamia, wakati nchi imeteketezwa? Si utayafanyia wapi? Hakikisha wewe unayesikia sauti hii unakuja katika maombi haya kuliponya hili taifa, kutuliza hasira ya Mungu, kutuliza ghadhabu ya Mungu. Tuko hatarini mno, na Mungu anataka kuliangamiza hili taifa na kuiteketeza hii nchi kwa sababu tumekuwa wagumu juu ya maagizo yake, kwa sababu tumemwacha yeye, tumegeukia matambiko, tumemwacha yeye, tumeanza kuamini wachawi, tumemwacha yeye, tunaenda kwenye uganga, tumemwacha yeye, tunageukia chanjo. Yaani baada ya kupata chanjo ndio kabisa hatuna haja na Mungu. Lakini si tulisema kwenye Taa ya Miguu somo lililopita kwamba Mungu kama aliweza kuharibu chakula, akaituma njaa akaharibu chakula, leo anaweza akaharibu hiyo chanjo na isifanye kazi au ikaleta madhara zaidi. Shujaa Msalaba inuliwe. Tafadhali hakikisha unahudhuria maombi hayo ya toba kesho tarehe 18 Septemba. Tumeshatoa namba na tutarudia kwamba kama hujui namna ya kufika Mispa ili uweze kushiriki maombi haya ya muhimu ya kuliponya taifa, piga simu 0784 769 223. Utaongea na mchungaji Evelyn Mbise, atakuelekeza namna ya kufika kwenye eneo la maombi. Tutaanza saa 4 kamili na tutamaliza saa 7 kamili. Usikose. Mungu anataka kusikia toba, vinginevyo taifa linaangamia. Ataliangamiza, habembelezi tena. Mungu atatuliza hasira yake na kugairi kuliangamiza taifa ikiwa atasikia toba, Watanzania wakitubu. Wewe unayenisikia ndio Mtanzania unayetakiwa kufanya hii toba.
Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya Watanzania ambao tayari wameitika huu mwito, wako njiani kutoka mikoa mbalimbali wanakuja Morogoro kwa ajili ya hili kongamano la toba kesho. Alafu utashangaa mtu yuko Morogoro hii hata kuja kwenye kongamano. Anaona tabu kabisa kutoa masaa 3 kwa ajili ya kuiponya nchi yake, ambapo pia anajiponya yeye mwenyewe. Shujaa msalaba inuliwe. Ninamshukuru Mungu pia kwa ajili ya watu walioko nje ya nchi ambao tayari wana taarifa hii, wamejipanga kwa masaa ya Tanzania tutakapokuwa tukianza, wanaacha kila kitu chao, wataungana na sisi katika haya maombi ya toba. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji wangu Walter Paulo Shahidi kule Afrika ya Kusini. Kesho amejipanga kuungana na sisi katika haya maombi. Ataacha kila kitu huo muda wa saa 4 mpaka saa 7. Atakuwa akiomboleza pamoja na sisi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya ndugu yangu Sofia na mumewe Henki wako kule Malawi. Wataungana na sisi. Huo muda ukifika wanaacha shughuli zao, wanaungana na sisi katika haya maombi. Namshukuru Mungu. Nilisema hata katika kipindi kilichopita kwa ajili ya mwanafunzi wangu Dr. Kalangari Rwehumbiza kule Marekani. Ataacha kila kitu, ataungana na sisi katika haya maombi. Namshukuru Mungu kwa ajili ya mchungaji Nyaoga Mkamebo, yuko naye Marekani, wataungana na sisi kwa saa za Tanzania pamoja na utofauti huu wa masaa, lakini wataungana na sisi. Hasa wewe ulioko ndani ya nchi bado huoni umuhimu wa kuja kwenye hii toba. Unadhani kwa hii nchi Mungu atakapoiangamiza wewe unaponaje? Shujaa msalaba inuliwe. Somo linasema ukijifanya mgumu juu ya Bwana huwezi kufanikiwa. Hali kadhalika ukijifanya mgumu Mtanzania, hutaki kutubu, hutaki kumrudia Mungu, bado ndo unaangalia sanamu zako, bado ndo umekazana na mizimu na matambiko, Mungu unampa kisogo. Na kuambia hivi, huwezi ukafanikiwa. Neno la Mungu linakwambia hutafanikiwa. Shujaa msalaba inuliwe. Yuko mtu mwingine alijifanya mgumu juu ya Bwana, anaitwa Uzia. Tunamsoma habari zake mfalme Uzia katika kitabu cha Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26. Nyakati wa Pili, Mambo ya Nyakati wa Pili sura ya 26 yote inaelezea habari ya mfalme aliyeitwa Uzia. Huyu ni mfalme ambaye alitawazwa kuwa mfalme katika umri mdogo wa miaka 16 na akatawala kwa miaka 52. Shujaa msalaba inuliwe. Lakini huyu Uzia kuna wakati alijifanya mgumu juu ya Bwana. Na alijifanya mgumu juu ya Bwana alipoona anafanikiwa. Biblia inasema alipowekwa kuwa mfalme, Mungu akawa anamuonekania sana. Yaani akipeleka hoja kwa Mungu ya maombi, Mungu anamjibu mara moja. Akienda vitani, Uzia lazima ashinde vita. Yaani hakuwahi kushindwa vita mfalme Uzia. Kila alichofanya Biblia inasema alifanikiwa. Mungu akamfanikisha sana huyu mfalme Uzia. Biblia inasema akawa ni yeye mfalme pekee ambaye alikuwa na mitambo ya kisasa ya vita nyakati zile. Matokeo yake wafalme wa nchi jirani, mataifa jirani wakajenga hofu ya kumwogopa Uzia. Kwa hiyo wakajipanga wafalme watano ambao ni wakubwa kwa umri kuliko yeye Uzia, wakajichangisha zawadi za aina mbalimbali, dhahabu nini nini, wakapeleka zawadi kwa Uzia, wakamwambia tunaomba upokee hizi zawadi ili usiwaze kupigana vita na sisi. Yaani wakamnyamazisha. Ilibidi wamnyamazishe Uzia kwa sababu walijua Uzia huwa hashindwi vita. Akiamua kupigana vita azima ashinde. Hasa wafalme wakaona wajihami mapema. Wakachangishana zawadi. Biblia inasema walikuwemo na Waarabu. Wakaenda wakampa zawadi. Na Uzia nadhani aliwaahidi kwamba hata washambulia. Uzia alipoona hivyo, Biblia inaandika kwamba moyo wake ukatukuka. Akaona yaani mpaka wafalme wengine wanachanga zawadi kuniletea, wananiogopa kwa sababu hawataki niufanyeje, niwashambulie. Oho, kumbe basi mimi ndio mwenyewe. Akaingia hekaluni, Akachukua chetezo, akaingia patakatifu, akaanza kufukiza uvumba. Jambo lile lilikuwa ni machukizo mbele ya Bwana, kwa sababu mfalme hapasi kufanya kazi ya kufukiza uvumba. Mfalme hapasi kuingia patakatifu. Yeye kazi yake ni kuongoza taifa lake kwenye vita. Mikono yake imemwaga damu, hawezi kuingia patakatifu. Ilikuwa ni kazi ya kuhani. Lakini Uzia akaona chetezo ni kitu kidogo, kufukiza uvumba ni kitu kidogo. Mimi mfalme ambaye mpaka wafalme wengine wananiogopa. Ikajulikana kwamba mfalme Uzia ameingia patakatifu, anafukiza uvumba, kitu ambacho ni machukizo na haruhusiwi. Akaenda kuhani mkuu aliyekuwepo wakati ule anaitwa Azaria, akamuonya, akamwambia mfalme, unachofanya si vema, hii sio nafasi yako ya kufukiza uvumba. Uzia, Biblia inasema hakumsikiliza. Azaria akaenda akaita makuhani wengine 80. Kwa hiyo jumla wangapi? 81. Wanakwenda kumuonya mfalme Uzia, acha hiki unachofanya, hii sio shughuli yako, hii sio nafasi yako, haya ni machukizo. Mfalme Uzia akaona nini? Mimi nimepigana vita eh? Kila vita ndio pigana na shinda. Mimi ndio nimebuni mitambo ya kisasa ya vita, hakuna tena mfalme. Wafalme wengine wananiogopa. Vita, mimi napigana vita bwana. Nikirusha risasi hapa hakuna anayekwepa. Nikitupa mshale, nikitupa mkuki, lazima umpige mtu auawe. Halafu leo mnaniambia habari ya kufukiza uvumba, hii nayo kazi? Ah, hii na mimi nafanya tu. Oh. Ha. Pole Uzia. Biblia inasema mara Mungu akampiga kwa ukoma kwenye paji la uso. Akapigwa na ukoma kwenye paji la uso. Na kwa sheria wakati huo mtu mwenye ukoma haruhusiwi kuchanganyika na watu wasiokuwa na ukoma. Kwa hiyo moja kwa moja kutoka pale hekaluni, pale patakatifu, alibwaga chetezo. Uzia aliongoza porini. Hawezi hata kurudi kwenye jumba la kifalme, maana kule sasa atakutana na watu wasiokuwa na ukoma na haruhusiwi kuchangamana nao. Biblia inasema akaishi akiwa mwenye ukoma huko porini mpaka kifo chake. Halo? Wewe ambaye unafanya moyo mgumu juu ya Bwana, mwangalie Uzia. Alikaidi maagizo ya Bwana, akaambulia ukoma kwenye paji la uso. Na Mungu akaweka ukoma kwenye paji la uso mahali ambapo hawezi kuficha. Ule ukoma ukuwekwa kwenye goti, manake suruali na kanzu vingeficha. Ukoma ukuwekwa kwenye unyayo, maana soksi na viatu ingeficha. Ukoma ukuwekwa begani, maana mkono wa shati ungeficha. Ukoma ukakaa kwenye paji la uso. Sasa kwenye paji la uso Uzia anafichaje? Ilibidi ajulikane. Watanzania, Mungu ana uwezo wa kuleta ukoma wa aina yake ikiwa tutaendelea kuwa wagumu juu ya Bwana. Neno tumelisoma vizuri kwenye Ayubu 9. Hakuna aliyejifanya mgumu juu ya Bwana akafanikiwa. Hakuna mafanikio. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunasoma habari za Belshaza katika Biblia, mfalme Belshaza ambaye alikuwa ni mtoto wa mfalme Nebukadneza. Belshaza tunamsoma habari zake katika kitabu cha Danieli sura ya 5. Ile sura ya 5 yote ile utampata pale Belshaza. Shujaa msalaba ainuliwe. Inasemaje Biblia kuhusu mfalme Belshaza? Biblia inatuambia kwamba huyu mfalme Belshaza siku hiyo alifanya nini? Karamu. Akaalika masuria wake, marafiki, mawaziri wake, nani, maliwali na kadhalika. Alichoamua kufanya Belshaza, alichukua vyombo vya hekalu. Vyombo vya hekalu, vyombo ambavyo wakati baba yake anaiteka Yerusalemu, alichukua na vyombo vya hekalu kule Yerusalemu akaenda navyo Babeli. Belshaza akaenda akavichukua hivyo vyombo vya hekalu, vikawa ni vya kunywea kwenye ile sherehe. Wananywea mvinyo, wanalewa kwa vyombo vya hekalu. Biblia inasema wakati sherehe ikiendelea, Kikatokea kiganja cha mwanadamu, sio mkono, kiganja kikaandika kwenye ukuta ambao alikuwa anatazamana nao Belshaza. Kikawa kinaandika kile kiganja, kinaandika, vidole vyake vinaandika maneno. Kilichotokea ni nini? Belshaza ilikuwaje? Ngoja nikusomee kilichomkuta Belshaza baada ya hayo matukio. Shujaa msaba inuliwe. Watanzania naona mnaelekea kwa Belshaza. Danieli 5. Danieli 5 tutasoma mstari kuanzia wa 3. Basi wakavileta vile vyombo vya dhahabu vilivyotolewa katika hekalu la nyumba ya Mungu iliyokuwako Yerusalemu, na mfalme na wakuu wake na wake zake na masuria wake wakavinywea. Wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu, Kama ambavyo Watanzania sasa mnasifu miungu, Mnakusanyana kwa kodi za Watanzania, mnasifu miungu, mnatambika kwa miungu. Sasa sikilizeni yaliyomkuta Belshaza. Na yeye aliisifu miungu kwa vyombo vya hekalu, ananywea vyombo vya hekalu. Wakavinywea, wakanywa divai, wakaisifu miungu ya dhahabu na ya fedha na ya shaba na ya chuma na ya mti na ya mawe. Yaani vile vile kama ambavyo Watanzania mnafanya siku hizi. Mmeacha kumwabudu Mungu, mmeacha kumtaja Mungu wa kweli Jehova, mmeacha kumtaja aliyeziumba mbingu na nchi. Mnataja miungu, mnataja mizimu, mnataja wachawi, mnataja waganga. Sikilizeni aliyomkuta Belshaza. Tunaendelea kusoma. Saa hiyo hiyo vikatokea vidole vya mkono wa mwanadamu vikaandika katika chokaa ya ukuta wa nyumba ya enzi ya mfalme, mahali palipo kikabili kinara. Naye mfalme akakiona kitanga cha ule mkono ulioandika. Mstari wa 6, ndipo uso wa mfalme ukambadilika, fikira zake zikamfadhaisha, viungo vya viuno vyake vikalegea. Oho, viuno vinalegea. Oho. Magoti yake yakagongana. Yaani mfalme ghafla magoti yanagongana, hakuna cha ufalme wala nini, maana mambo anayoyaona si ya kawaida. Mfalme akalia kwa sauti kubwa, akaamuru waletwe wachawi na Wakaldayo na wanajimu. Mfalme akanena akawaambia wenye hekima wa Babeli, mtu awaye yote atakayesoma maandiko haya na kunionyesha tafsiri yake atavikwa mavazi ya rangi ya zambarau na kuwa na mkufu wa dhahabu shingoni mwake, naye atakuwa mtu wa tatu katika ufalme. Basi wakaingia wenye hekima wote wa mfalme, lakini hawakuweza kuyasoma yale maandiko wala kumjulisha mfalme tafsiri yake. Shujaa msalaba inuliwe. Wachawi, waganga, wenye hekima wa Babeli walishindwa kumsaidia Belshaza, lakini kiganja ndio kimekazana kinaandika kwenye ukuta pale. Nini kiliendelea? Ilibidi mke wa mfalme ambaye ni malkia amsaidie mfalme kwamba kuna mtu anayeweza akatoa tafsiri. Akaitwa Danieli mtumishi wa Mungu, akatoa ile tafsiri. Danieli anapokuja, tunaruka hapo mistari hiyo, sura ya 5 sasa, ha? Mstari wa 21b, mstari wa 21b. Aliye juu ndiye anayetawala katika ufalme wa Mungu, wa wanadamu, na ya kuwa humweka juu yake yeye amtakaye awaye yote. Shujaa msalaba ainuliwe. Tusijidanganye Watanzania, tusijidanganye. Anayetawala halisi ni Mungu, ndiye anayetawala kwenye ufalme wa wanadamu, na kwa kuwa ni yeye ndiye anayetawala, humweka juu ya nchi yoyote mtu anayemtaka yeye Mungu. Mtu yeyote anaweza kuwa mtawala wa nchi, mtu yeyote, ili mradi Mungu ndiye anayefanyaje, anayeamua. Shujaa msalaba inuliwe. Haya sasa, maandiko yale yalimaanisha nini? Danieli anatoa tafsiri katika mstari wa 25 wa Danieli 5. Na maandiko yaliyoandikwa ni haya: Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Na tafsiri ya maneno haya ni hii: Mene, Mungu ameuhesabu ufalme wako na kuukomesha. Tekeli, umepimwa katika mizani nao umeonekana kuwa umepunguka. Peresi, ufalme wako umegawanyika nao wamepewa Wamedi na Waajemi. Haleluya.
Mstari wa 30, usiku huo huo Belshaza mfalme wa Wakaldayo akauawa na Dario Mmedi akaupokea ufalme. Shujaa msalaba inuliwe. Watanzania, Watanzania tayari sasa hivi tuko kwenye virusi vya Belshaza. Virusi vya Belshaza vimevamia Tanzania. Vyombo vya hekalu vinachezewa. Vyombo vya hekalu vinachezewa Tanzania. Madaraka, mamlaka yalimsababisha Belshaza achezee vyombo vya hekalu, avidharau vyombo vya hekalu, akafanya ni vya kunywea yeye na masuria wake, akafanya ni vya kunywea yeye na mawaziri wake na wake zake, akachezea vyombo vya hekalu, akamdhihaki Mungu kwa kuchezea vyombo vya hekalu. Yaliyomkuta, kiganja kikaandika Mene, Mene, Tekeli na Peresi. Yaani Mungu ameupima ufalme wako Belshaza, umeonekana unapungua, na kwa hiyo huo ufalme ugawanyika, anapewa mtu mwingine. Na usiku ule mambo haya yakawa dhahiri, yakatimia, na Belshaza akauawa. Watanzania, mbona mnataka kufa? Watanzania, mbona mnataka kufa? Mmekuwa Belshaza. Mwenye sikio la kusikia na asikie, mwenye moyo wa ufahamu na afahamu. Watanzania wamegubikwa na virusi vya Belshaza, wameanza kucheza cheza na vyombo vya hekalu la Mungu, wameanza kucheza cheza na vyombo vya hekalu, wanadharau vyombo vya hekalu, wanadharau, wanavikejeli vyombo vya hekalu, hekalu la Mungu aliye hai aliyezifanya mbingu na nchi. Watanzania, huko mnakoelekea ni kwenye mene mene, tekeli na peresi. Mungu hawezi kuendelea kuangalia Tanzania ikichezea vyombo vyake vya hekalu. Mungu hawezi. Mbona hakumwachia Belshaza aendelee kuvichezea vile vyombo? Mbona Mungu hakusubiri Belshaza amalize ile sherehe? Wakati sherehe inaendelea, karamu ile ilipokuwa inaendelea, ambapo vyombo vya hekalu vilidhihakiwa, vyombo vya hekalu vimechezewa, vyombo vya hekalu la Mungu vimefanywa isivyo, Mungu alishuka pale pale akasema mene mene, tekeli na peresi. Shujaa msalaba inuliwe. Watanzania, ndio maana tunasema ni wakati wa toba. Watanzania, yako mengi ya kutubu. Kuna hilo la kumwacha Mungu, kuna hilo la kumpa Mungu kisogo, kuna hilo la kukataa kuliitia jina la Bwana, kuna hilo la ubadhirifu wa fedha za walipa kodi. Yako mengi, lakini pia kuna hili toba ni lazima. Watanzania, mnachezea vyombo vya hekalu la Bwana. Watanzania, mnadhihaki vyombo vya hekalu la Bwana. Watanzania, mnadharau vyombo vya hekalu la Bwana, mnavidharau kama alivyofanya Belshaza. Taa ya miguu inasema ole, taa ya miguu inasema ole kwa kuchezea vyombo vya hekalu. Najua mwenye kuelewa anaelewa. Vyombo vya hekalu vinagaragazwa huku na kule, vyombo vya hekalu vinafanywa hivi na vile. Vyombo vya hekalu Tanzania inaamua kuvichezea chezea, kuvidharau dharau. Mungu anaviona vyombo vyake. Mungu anaviona vyombo vya hekalu lake jinsi vinavyotendewa. Mungu anaona mpaka na mpango wa baadaye mlionao wa Tanzania kwamba vyombo vya hekalu mtakuwa mnavifanyaje. Na wapa leo live kwamba Mungu ameshaona mnakoelekea na vyombo vya hekalu. Ole, mene mene, tekeli na peresi inakuja. Kwani ninyi ni bora kuliko Belshaza? Mungu akusubiri Belshaza amalize karamu. Alipoona tu Belshaza anakazana kuvigaragaza vyombo vya hekalu na kuvifanya isivyo, alishuka pale pale na kutangaza mene mene, tekeli na peresi. Hata kusubiri wewe Mtanzania, hata kusubiri. Shujaa msalaba inuliwe. Utawezaje kujifanya mgumu kwa Bwana ukafanikiwa?
Haiwezekani ujifanye mgumu kwa Bwana alafu ufanikiwe. Belshaza alijifanya mgumu, akaanza kuvigaragaza vyombo vya hekalu, akasema kwani ni nini? Vyombo vya hekalu ndio nini? Akaanza kunywea vile vyombo huku akiisifu miungu yake, kama ambavyo Watanzania mmefanya na mnafanya machukizo kuhusu vyombo vya hekalu huku mkiisifu miungu, huku mkisifu mizimu. Sasa nasema taa miguu inasema mene mene tekeli na peresi, subirini. Mungu hawezi kuvumilia hicho. Mnagaragaza vyombo vya hekalu huku mnasifu miungu, huku mnasifu mizimu, huku mnasifu waganga na wachawi. Mene mene tekeli na peresi. Mungu ni yeye yule jana, leo na hata milele. Tangu lini wachawi wakasaidia? Mbona wakumsaidia Belshaza? Walikusanyika wachawi wa nchi nzima ya Babeli, waganga wa nchi nzima ya Babeli, wenye hekima wanaitwa wa Babeli. Hawakuweza kutoa suluhisho. Hakuna aliyeweza kusoma kwamba yale maandiko ya maandishi yale maana yake ni nini. Hakuna. Ni mpaka alipokuja Danieli anayemwabudu Mungu wa kweli. Kumwabudu Mungu wa kweli kunaleta akili na ufahamu ya kimungu. Hakuna mchawi, hakuna mganga wa Babeli aliyeweza kutafsiri yale maandishi. Hakuna. Lakini mtumishi wa Mungu Danieli mwenye Mungu wa kweli ndiye aliyeweza. Sasa mbona Watanzania mnamwacha huyu Mungu mwenye kuwapa akili watu, Mungu mwenye kuwapa watu ufahamu mzuri? Mnageukia mizimu, mnageukia waganga, mnageukia wachawi, mnaanza kupeana vyeo kwenye ufalme wa wachawi, mnapeana vyeo, wewe ni ngazi hii, wewe ni ngazi hii. Wachawi walisaidia lini? Mbona wakumsaidia Belshaza? Shujaa wa msalaba ainuliwe. Tanzania itubu. Tanzania itubu. Tanzania itubu. Mpendwa msikilizaji, hicho kilikuwa ni kipindi cha Taa ya Miguu. Kipindi hiki kama ambavyo kimetambulishwa huwa kinaratibiwa na huduma ya World Goshen Ministries yenye makao yake makuu Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga, Morogoro, Tanzania. Napenda kukukusitizia usikose kwenye kongamano la maombi ya toba kesho Jumamosi tarehe 18 Septemba mwaka 2021 kwenye viwanja vya Mispa, nyumba ya sala kwa mataifa yote, Sangasanga. Nitarudia tena, kama hujui namna ya kufika, wasiliana kwa simu namba 0784 769 223, 0784 769 223. Utawasiliana na mchungaji Evelyn Mbise atakuelekeza. Usikose kwenye maombi haya ya toba saa 4 kamili mpaka saa 7 kamili. Shujaa msalaba ainuliwe. Tunakuaga kutoka kipindi hiki cha Taa ya Miguu kutoka studio hizi za Okoa FM Radio 106.3. Nyuma ya kamera unaagwa na Engineer Rogers Ngatale. Msimamizi wa kipindi naye anakuaga Mwinjilisti Godfrey Bakuza, na mimi ninakuaga ambaye ulikuwa naye hewani Sabina Gereja. Sote kwa pamoja tunasema Maranatha, Bwana anarudi.